E bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kilindoni Media. So tuko hapa maeneo ya Kichemchemu, tunapiga story Kichemchemu, wanasema hapa panaitwa Team Teddy, au sio?
Yeah.
So hapa tunapiga story na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, mimi ni Mula 28, twende hapa tushuhudie, tupige nao story kwa sababu hapa kuna waathirika wa janga la timu yao ambayo imeshindwa kufuzu hatua ya robo fainali kwenye kombe la klabu bingwa, na kuna wale ambao wanafurahia sasa hivi wameenda hatua ya robo fainali kwenye kombe la shirikisho, wengine wanaita kombe la Luza. E bwana, twende tukashuhudie. Mtu wa kwanza tunaenda kwanza naye kwenye show hii ni mtu ambaye yupo robo fainali kwenye kombe la Luza, kombe la shirikisho, lakini hii sasa hivi sio Luza. E bwana, mmeenda hatua ya robo fainali kombe la shirikisho na juzi mmemtia mtu sita. Kwanza hongereni kwa matokeo mazuri.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Lete story sasa.
Ndugu mtangazaji, huwa anazungumza mara kwa mara kwamba football wenzetu Young Africans kilichowatoa kikubwa ni kuto kuiheshimu football ya Tanzania. Sio kwamba timu yao ni mbovu, ile mifumo yao kwamba wanapoenda mahali ni lazima washinde, iwe kwa nini, iwe kwa tindo, iwe kwa nyundo. Sasa hiyo haiwezi kumpatia kocha wa mpira kwamba ana mapungufu kiasi gani, na ndio maana kocha ameongea kwamba ligi haina ushindani, kwa sababu kila walipokuwa wanaenda wanashinda, yeye haoni kwamba wachezaji wake wana mapungufu. Unaona eh? Utakuja kujua wachezaji wako wana mapungufu, hiyo goli moja unashinda sawa, hapo ndo utaona mchezaji ana mapungufu, uongeze nani Mpanzu, uongeze nani. Lakini yule mwalimu wa mpira huyu Sayed hajaonyeshwa kwamba ana mapungufu, kwa sababu kila anakoenda yeye anashinda na anashinda idadi kubwa ya goli.
Sasa tukubaliane hapa, maana watu walio wengi sana walikuwa wanalalamika mwanzo kwamba kusema ligi yetu ni bora, lakini Saidi anasema ligi yetu haina timu zenye ushindani. Tunakubaliana hili ni kweli, maana ligi yetu sasa hivi ni inashika nafasi ya 4 barani Afrika.
Ushindani upo. Kwa mfano unaposema kwamba timu moja inakamiwa ili ishuke, kwa mfano tunapoenda sasa hivi kucheza na Tabora, Tabora wameshaahidiwa ofa kubwa wakifunga Simba, unaona eh? Kwa hiyo Simba kama mtoto yatima anang'ang'ana ajitahidi yeye mwenyewe kivyake.
Lakini Tabora huyu amemnyamazisha Yanga, vile vile amemnyamazisha Azam. Huoni kwamba Tabora wako katika ubora sio dau?
Hana uwezo wowote, hana uwezo wowote Tabora kumnyanyasa Simba.
Lakini amemnyanyasa Yanga pamoja na Azam. Tuzungumzie ubora ambao tunauzungumzia huu ambao unaimbwa kwamba kocha wa Yanga anasema ligi yetu bado sio bora, ila barani Afrika ligi yetu inashika nafasi ya 4 kwa ubora.
Yanga wame underrate. Msikilize vizuri. Yanga mipira yao hata kuvuka wangevuka, lakini wanakwenda wakiwa wame underrate wachezaji wenzao. Kwa mfano Yanga kama wameingia katika ile kushambulia, kusema kwamba tunacheza kama kawaida, kwamba sasa tunataka ushindi, wangeweza kupata tu.
Ya ulikuwa una
Hata kwa Tabora wasingeshindwa.
Ya tulikuwa tunaangalia mechi ya Yanga ikaonekana kabisa timu ilikuwa inashindwa kuwafungua wapinzani wao, na mpinzani wao alikuja akahakikisha amelipaki basi nyuma vya kutosha, lakini baada ya kutoka hapo wametolewa, wameshukuru, wamenawa mikono, wanajipanga kwa ajili ya next time.
Mimi kwanza mwalimu wa mpira na pingana naye kidogo kwa hayo maneno anayosema. Kwa mfano angemwanzisha Pacome Zouzoua, Pacome angeanza mapema, tungeona kuna matokeo pale.
Alikuwa anaumwa, lakini
Anaumwa mtu kacheza vizuri kabisa, tunamuona pale
aliwaambia anaweza kucheza dakika 45 na ndio maana aliingia kipindi cha pili.
Aha, sasa Maxi, vitu kama hivyo lazima tuviangalie, hata kama kuna mgogoro ndani ya klabu, mchezaji kama Maxi si wa kukaa nje kwenye kazi kama ile pale. Hii ndio inasababisha sisi, mimi ninachosikitika ni kwamba idadi ya vilabu mwisho wake tutapewa viwili tu badala ya vinne tulivyokuwa navyo. Yanga sio wa kushindwa kuendelea kwa sababu kuna mambo pale madogo madogo yamo. Kwa mfano Maxi, leo tunaambiwa Maxi alikuwa haumwi. Maxi ana madai yake. Maxi si ana migogoro ya kifedha. Pale watu wawili, kama Maxi angecheza na Pacome angecheza, matokeo yangepatikana tu.
Tunaamini kwamba Max alikuwa anaumwa.
Mimi sina imani.
Lakini Max inaonyesha alikuwa anaumwa na utabibu wa kidaktari ulikuwa unaonyesha, na ambapo juzi amerudi kwenye mashindano ya CRDB amefunga.
Max mchezaji mzuri sana, unaweza ukamwona hatajwi, ni kama alivyo Ahoua. Ahoua huwezi kumtaja taja kwamba huyu mzuri, huyu anafanya vizuri sana, lakini Max ni mtu ambaye akiwemo katika klabu ya Yanga kuna kitu kinachoonekana kipo.
E bwana, wanasema nyinyi sasa mmeenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali, mna enjoy, mnavimba mtaani, ambapo mtaani anazungumza kwamba hiyo hatua ambayo inaizungumzia yeye alifika mpaka fainali, ili uoneshe kipya, anahitaji wewe ufike fainali na uchukue kombe.
Kwanza fainali nilishafika mwaka 1995.
Tunazungumza sasa hivi ambao linaitwa kombe la shirikisho.
Nitafika fainali, nitafika na sina mashaka na kitu chochote. Kwa sababu sisi kocha wetu anacheza kiushindani wa kweli, kwamba timu inakwenda, mchezaji amelipwa mshahara wake, hakuna haja ya kubembeleza kwamba lazima tutoke kwa njia ya kona kona. Sisi wachezaji wetu wamelipwa mishahara yao, watatumikia mishahara yao.
Hawaimbwi lakini wamo wanasema.
Wamo, lakini tunasema wataitumikia mishahara yao. Huwezi kumwambia mchezaji, kwa mfano, una mwanafunzi mtoto wako unamwambia wewe lala tu usingizi, mimi nitakununulia mitihani. Wewe unadhani kwenye mitihani atafanya? Hata kama uwezo anao mkubwa.
Hawezi
kufanya. Iangalie Young African. Wamekuwa mabingwa mara ngapi?
Mara 30, sijui 31 hivi.
31. Simba imekuwa mara ngapi?
20 na.
Yupi mwenye mafanikio kimataifa?
Simba mnyama.
Sasa uoni kuna sababu hapo katikati? Unawezaje ukafaulu vizuri darasa la 7 kwenda mpaka form 4 alafu huku sekondari ukawa unapata shida? Ujue huku nyuma kuna matatizo.
Ya, inawezekana utaratibu ulikuwa mbovu, lakini uoni miaka hii mitatu mfululizo hapa Young Africans wamekuwa bora kabisa mpaka namba zimeongezeka.
Huwezi ukawa unafanya vizuri kwa miaka 30 alafu kimataifa huwezi. Hii yote uliokuwa unafanya, ulikuwa unafanya kwa uwezo wako au ulikuwa unasaidiwa au waamuzi au vitu vyovyote vilikuwa vinafanyika visivyokuwa vya kimichezo.
Hata hivyo ukiangalia baadhi ya klabu hata Ulaya huwaga zinateseka kwenye ligi ya nyumbani, lakini kwenye klabu bingwa zinafanya vizuri. Lakini vile vile kuna klabu ambazo zinafanya vizuri kwenye ligi ya nyumbani na kwenye UEFA huwaga zinateseka. Can you kichukulia mfano kama Man City amekuja kupata kombe juzi, Arsenal mpaka sasa hivi analitafuta kombe la UEFA na bado hajalipata.
Walimu wa mpira wanatofautiana. Kwa mfano hizi ni timu kubwa, mfano Liverpool, ninavyoizungumzia Liverpool ndio iliyochukua kombe la UEFA mara nyingi.
Uingereza.
Uingereza pale. Sasa ikifuatiwa na Manchester United. Sasa tunaangalia walimu wa mpira, Sir Alex Chapman Ferguson ambaye amechukua mara mbili mfululizo akiwa na timu yake, sio? Lakini angalia sasa Liverpool ambayo ni mpinzani mkubwa wa Manchester United. Tunaangalia kwa zamani mpaka leo kwamba si watakapokutana kati ya Liverpool na Manchester United kuna kuwa vumbi pale. Ni kwamba wale ndio washindani wa jadi. Ingawa Manchester anatoka katika jiji la Manchester City na Liverpool anatoka katika jiji la Liverpool, anatoka na Everton.
Sasa hivi
Ndio dabi yao. Na dabi ya Manchester United na Manchester City. Lakini tunaangalia kwamba ile ushindani wa kushindana hata kwa makombe ya Uingereza kwamba anayeongoza ni Manchester United, anafuata Liverpool.
Tofauti hapo kombe moja.
Ndio.
Na Liverpool anaenda kukaa juu pale msimu huu.
Kwa mwaka huu akijitahidi anaweza akalichukua lile kombe, kwa sababu unajua Arsenal ni mara zote mimi nasema wanashona suti lakini sherehe hawafanyi. Unaona bwana? Na huwa nakaa nawaambia washabiki wa Arsenal kwamba washabiki wa Arsenal, the Gunners, kwamba wanashona suti lakini hawaendi kwenye sherehe.
Lakini nyinyi Manchester United mnateseka sasa hivi, mnapitia kwenye kipindi kigumu, yani hamtaki hata kuvaa jezi zenu hivi.
Red Devil, mashetani wekundu wa Uingereza, ni kwamba timu kubwa, lakini angalia huyu mmiliki Michael Glazer tangu aingie marehemu huyu na watoto wake kina Anton, wale ndo walikuja kuvuruga ule mfumo wa Manchester United yenyewe. Kwa mfano, unauza mchezaji mzuri na unaleta mchezaji ambaye sio mzuri.
Yupo Sir Jimmy lakini sasa hivi.
Sir Jimmy yupo, ndo tunaangalia sasa hivi katika marekebisho, tukimwangalia huyu kocha wa sasa hivi. Kocha wa sasa hivi anaitwa Ruben. Huyu Ruben amekuja kutoka Ureno. Huyu ni raia wa Ureno na tangu amekuja pale anasema wachezaji wa Manchester United hawana speed ile kubwa.
Na inaonekana kwamba yeye ana hitaji lake ili aifikishe Manchester United katika nchi ya ahadi.
Bwana, huyu anaitwa Zana Mhagama, ila ni shabiki wa Simba lia lia, vile vile ni shabiki wa Manchester United garagaza. Lakini bwana mtani wangu hataki kuvaa nini? Hataki kuvaa jezi kabisa ya Manchester United sasa hivi. Kwa sababu timu haiko vizuri. Ama bwana wakishinda mtaa mzima, dunia yote inapata habari. Bwana, tulikuwa tunapiga naye story hapa. Sasa tunahamia upande wa pili. Bwana, shabiki wa Yanga yuko wapi? Mbona nimekimbia?
Oh, wanapiga kelele kinyama ila wanakimbia, wanajua hawana la kuongea.
Tuje basi. Mpishe, mpishe hapo.
Hawana la kuongea. Walipata wapi?
Bwana, kumekuwa na sakata la wachezaji wa kigeni kupewa uraia Tanzania tena kwa mapema sana. Hili sakata baada ya kulisikia wewe, maana kuna wachezaji watatu wa Singida tayari wameshapewa uraia wa Tanzania. Baada ya kulisikia tu, ilikujia hali gani kwanza kama shabiki wa Simba?
Kama mimi shabiki wa Simba kwanza, sakata hili nilivyolisikia, mimi kama mimi nilipatwa na furaha kwamba kama ni ukweli ili sakata lipo na inawezekana wachezaji kupewa uraia na ikakubalika kupewa uraia. Mimi kama mimi Simba nilipokea vizuri na nikafurahi kwa sababu kama ikitokea Simba nao kuna wachezaji wapewe uraia wa kigeni wakubalika wakapewa uraia, kwangu itakuwa afueni, ninaweza nikaongeza wachezaji wengine wa kigeni. Mimi kama mimi kwenye hilo sakata nimelipokea kwa furaha.
Ya vile vile kwanza inasadikika Simba, hii sio kama inasadikika, wameomba wachezaji 9 wapewe uraia wa Tanzania.
Hilo sakata la kuomba wachezaji 9 wapewe uraia wa Tanzania, mimi pia nimelisikia. Nimelisikia kwa afisa habari wetu akiliongelea. Kama itawezekana na ikakubalika kweli tukapata uraia wa hao wachezaji 9 kuwa wananchi wa Tanzania, itakuwa ni furaha kubwa sana.
Lakini hamuoni sasa kwamba hii wachezaji wa kigeni wanapokuja na kupewa uraia wa Tanzania, hauoni kwamba inaenda kuathiri afya ya soka la vijana na ukuaji wa soka la vijana wetu wa Kitanzania?
Hapana. Kwa mimi sioni athari yoyote ile, kwa sababu mtu ukiwa na kipaji unacho tu. Hata mgeni aje kupewa uraia, kama wewe una kipaji cha kuitwa timu ya taifa, utaitwa na utaitumikia taifa lako. Hawa pia wanaoomba kuomba uraia wa taifa letu, inamaanisha kwamba wamependa nchi yetu na wameona maendeleo ya nchi yetu na wametamani kuwa pia Watanzania. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya kuwanyima uraia au kufikiria kwamba kuna generation nyingine inaweza ikaja ikakosa nafasi ya kuwa timu ya taifa au ikatumikia taifa. Sio kweli. Kipaji chako ndio kitakachokufanya wewe uiendeleze taifa.
Bwana, kipaji chako kitakufanya uendeleze taifa. Lakini swali la msingi, watu wanauliza why wachezaji wa Singida wamepatiwa uraia haraka sana, tofauti na misingi ya katiba inapozungumza kuhusu swala zima la kupewa uraia.
Kiukweli mimi na wewe hatufahamu na hatuwezi kuiingilia sheria kiundani. Au walifuatilia sheria na sheria imewafanya wao wafanye nini? Wapate huo mamlaka ya kuwafanya nini? Kuwa Watanzania. Tukisema tuyaingilie sheria kiundani itakuwa tunavuka mipaka sasa ya kimpira. Lakini kama kimpira naweza nikawapongeza Singida kama kweli wamefuatisha protokoli zote za kuwasajili wachezaji wao kuwa Watanzania, ni jambo zuri na wamefanya jambo la maana sana. Lakini hayo mengine naweza tukawaachia wenye sheria zao wakalifafanua zaidi.
Watu wanachoimba hapo hapo pa kukazia, watu wanachoimba, wachezaji wa Singida waliomba wenyewe uraia, lakini wachezaji wa Simba kwa nini viongozi wa Simba waombee wachezaji uraia?
Vizuri sana. Yaani wachezaji wa Singida wameomba wenyewe uraia. Ila kila timu, au naweza nikasema kila timu ina sheria zake. Wale wameomba wenyewe wakitamani kuwa Watanzania. Hawa labda nao walikuwa wanatamani kuwa Watanzania, wakatumia viongozi wao badala ya wao. Waliona ni urahisi sana kama viongozi wetu wakitusimamia sisi, naweza tukapata uraia kwa wepesi sana.
Bwana, kuna mtu Bernard Morrison Super BM3 anautamani sana uraia wa Tanzania, lakini kwake imekuwa ngumu. Lakini kuna watu wamekuja faster. Bwana, kumekuwa na sakata la wachezaji wa kigeni kupewa uraia Tanzania tena kwa mapema sana. Hili sakata baada ya kulisikia wewe, maana kuna wachezaji watatu wa Singida tayari wameshapewa uraia wa Tanzania. Baada ya kulisikia tu, ilikujia hali gani kwanza kama shabiki wa Simba?
Kama mimi shabiki wa Simba kwanza, sakata hili nilivyolisikia, mimi kama mimi nilipatwa na furaha kwamba kama ni ukweli ili sakata lipo na inawezekana wachezaji kupewa uraia na ikakubalika kupewa uraia. Mimi kama mimi Simba nilipokea vizuri na nikafurahi kwa sababu kama ikitokea Simba nao kuna wachezaji wapewe uraia wa kigeni, wakubalika wakapewa uraia, kwangu itakuwa afueni, ninaweza nikaongeza wachezaji wengine wa kigeni. Mimi kama mimi kwenye hilo sakata nimelipokea kwa furaha.
Ya vile vile kwanza inasadikika Simba hii sio kama inasadikika, wameomba wachezaji 9 wapewe uraia wa Tanzania.
Hilo sakata la kuomba wachezaji 9 wapewe uraia wa Tanzania mimi pia nimelisikia. Nimelisikia kwa afisa habari wetu akiliongelea. Kama itawezekana na ikakubalika kweli tukapata uraia wa wachezaji 9 kuwa wananchi wa Tanzania, itakuwa ni furaha kubwa sana.
Lakini hamuoni sasa kwamba hii wachezaji wa kigeni wanapokuja na kupewa uraia wa Tanzania, hauoni kwamba inaenda kuathiri afya ya soka la vijana na ukuaji wa soka la vijana wetu wa Kitanzania?
Hapana. Kwa mimi sioni athari yoyote ile, kwa sababu mtu ukiwa na kipaji unacho tu. Hata mgeni aje kupewa uraia, kama wewe una kipaji cha kuitwa timu ya taifa, utaitwa na utaitumikia taifa lako. Hawa pia wanaoomba kuomba uraia wa taifa letu, inamaanisha kwamba wamependa nchi yetu na wameona maendeleo ya nchi yetu na wametamani kuwa pia Watanzania. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya kuwanyima uraia au kufikiria kwamba kuna generation nyingine inaweza ikaja ikakosa nafasi ya kuwa timu ya taifa au ikatumikia taifa. Sio kweli. Kipaji chako ndio kitakachokufanya wewe uiendeleze taifa.
E bwana, kipaji chako kitakufanya uendeleze taifa. Lakini swali la msingi, watu wanauliza why wachezaji wa Singida wamepatiwa uraia haraka sana, tofauti na misingi ya katiba inapozungumza kuhusu swala zima la kupewa uraia.
Kiukweli mimi na wewe hatufahamu na hatuwezi kuiingilia sheria kiundani. Au walifuatilia sheria na sheria imewafanya wao wafanye nini? Wapate huo mamlaka ya kuwafanya nini? Kuwa Watanzania. Tukisema tuyaingilie sheria kiundani itakuwa tunavuka mipaka sasa ya kimpira. Lakini kama kimpira naweza nikawapongeza Singida kama kweli wamefuatisha protokoli zote za kuwasajili wachezaji wao kuwa Watanzania, ni jambo zuri na wamefanya jambo la maana sana. Lakini hayo mengine naweza tukawaachia wenye sheria zao wakalifafanua zaidi.
Watu wanachoimba hapo hapo pa kukazia, watu wanachoimba, wachezaji wa Singida waliomba wenyewe uraia, lakini wachezaji wa Simba kwa nini viongozi wa Simba waombee wachezaji uraia?
Vizuri sana. Yaani wachezaji wa Singida wameomba wenyewe uraia. Ila kila timu, au naweza nikasema kila timu ina sheria zake. Wale wameomba wenyewe wakitamani kuwa Watanzania. Hawa labda nao walikuwa wanatamani kuwa Watanzania, wakatumia viongozi wao badala ya wao. Waliona ni urahisi sana kama viongozi wetu wakitusimamia sisi, naweza tukapata uraia kwa wepesi sana.
Bwana, kuna mtu Bernard Morrison Super BM3 anautamani sana uraia wa Tanzania, lakini kwake imekuwa ngumu. Lakini kuna watu wamekuja faster.